Ni matumaini yangu ya kuwa umzima buheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa Kabumbu TZ popote pale unapoendelea kutufuatilia. Kama kawaida, tunakutana tena katika udondozi wa magazeti, hususan wa habari za michezo kama ambavyo zimejitokeza katika magazeti tofauti tofauti ya michezo hapa nchini Tanzania. Leo hii ikiwa ni Jumatatu ya Aprili 10 mwaka 2017, jina langu ni Imani Kelvin Mbaga ninayokaribisha kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na tumebahatika siku hii ya leo kuwa na magazeti takriban manne hivi, tukiwa na gazeti la Mwanasport, gazeti la Bingwa Unalikosaje, gazeti la Jangwani, lakini pia gazeti la Champion. Na moja kwa moja nianze na gazeti la Champion ambalo lenyewe sasa nimelishika mkononi na kichwa kikubwa cha habari ambacho kinalinadi gazeti hili kikisema Faki airejesha Simba kileleni, imebainika ana kadi tatu za njano, majina tofauti, mwamuzi afunguka. Habari nyingine ikisema Msuva pania rekodi Uarabuni, rekodi za waumbua Waarabu kwa Yanga, Haruna Niyonzima awapoteza kwa pasi, wapiga mashuti 14 langoni, Chirwa Simon Msuva wamzingua bosi Simba, TFF yampiga stop Banda ligi kuu bara, Yanga yamvuta kiungo wa Azam. Lakini picha ambayo inalipamba gazeti hili ni picha ya mchezaji wa timu ya huyu ni mchezaji wa timu ya Simba jijini Dar es Salaam, lakini pia kuna wachezaji mbalimbali kama Obrey Chirwa, Haruna Niyonzima pamoja na Abdi Banda, hawa wakiwa wanapamba gazeti la Champion asubuhi hii ya leo. Nami nikuchukue kwa haraka haraka tu habari ambazo zimejitokeza huku ndani zikiwa zinafafanua zile ambazo zimeonekana katika vichwa vya habari hapo mbeleni. Habari hii inayosema Faki airejesha Simba kileleni inasema Ijumaa iliyopita kamati ya saa 72 ya shirikisho la soka Tanzania TFF ilikutana na kushindwa kutoa maamuzi yoyote kuhusiana na malalamiko ya Simba dhidi ya Kagera Sugar inayodaiwa kumchezesha beki wake Mohamed Faki katika mchezo wa ligi kuu bara uliozikutanisha timu hizo Aprili 2 mwaka huu akiwa na kadi tatu za njano. Katika mchezo huo kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, Simba ililala magoli 2-1 na kushindwa kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara zikiwa zimebaki mechi 5 msimu uishe. Lakini habari nyingine inasema Simba wampa tano Kessy, ambapo habari hii inasema mashabiki wa Simba pamoja na baadhi ya viongozi wa timu hiyo wamempa tano beki wa kulia wa Yanga Hassan Kessy kwa kazi kubwa aliyoifanya juzi uwanjani katika mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya MC Alger ya nchini Algeria, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini vichwa vingine vya habari huku ndani ambapo inasema bosi Azam awashangaa Simba, lakini pia ziko habari Hans Poppe anasema lazima mbao wafe, TFF yampiga stop Banda, uchaguzi mkuu wa TFF ni Agosti 12. Habari hii inasema kikao cha kamati ya utendaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kilichokutana jana Jumapili kimefikia uamuzi wa kupanga tarehe ya uchaguzi mkuu wa TFF utakaofanyika Agosti 12, 2017, ambapo siku hiyo uchaguzi mkuu wa TFF unatarajiwa kufanyika. Simba sisi kupanda kileleni ligi kuu leo, hilo ni swali kulingana na mchezo ambao Simba wataucheza leo hii kule jijini Mwanza. Nikiliweka pembeni gazeti la Champion, gazeti la Jangwani ambalo lenyewe ni maarufu kwa kuandika habari za mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, lenyewe likiwa na kichwa cha habari kikubwa kabisa kinachosema ni tetemeko la maji, Yanga SC yavamia pointi za Simba vs Kagera, TAKUKURU wakabidhiwa sakata hilo. Lakini pia iko habari inayosema Chirwa atengewa milioni 200 nchini Algeria, lakini pia habari nyingine ikisema Yanga yapata mwekezaji. Nami nazifuata habari hizi kwa ndani angalau japo kwa muktasari tu kama ambavyo zimeainishwa katika gazeti hili. Na habari ambayo inasema Mkwasa tuliza pressure Yanga, Yanga yapata mwekezaji, inasema baada ya kuwepo kwa fununu za mgomo ndani ya kikosi cha Yanga, katibu mkuu wa kikosi hicho Charles Boniface Mkwasa ameweka wazi mipango ya fedha ambayo inafanywa na uongozi ili kuweka sawa hali ya mambo. Katibu huyo amewataka wachezaji kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambapo klabu inakusanya fedha kwa nguvu zote ili kulipa malimbikizo yote yaliyokuwepo katika kipindi cha nyuma. Ni kweli zipo taarifa nyingi ambazo zilienea, lakini niwatoe hofu tu kuwa kila kitu kinakwenda sawa na hivi sasa uongozi upo makini kukusanya fedha kwa ajili ya kuendesha timu hiyo, na gazeti hilo limemnukuu Charles Boniface Mkwasa. Kanavara anasema tutawangoa Waarabu kwao, Yanga yavamia pointi za Simba vs Kagera Sugar, case naelewana sana na Msuva dimbani. Mkwasa wapoza wachezaji Yanga, tumeshaangalia habari hii. Mwambusi hajaridhishwa na kiwango cha Yanga, rekodi ya Samatta yaitisha UEFA, Singano atangaza hali ya hatari, Faridi mjanja sana. Hizi ni baadhi Ya habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Jangwani. Na sasa mkononi ninalo gazeti la Bingwa, hili lenyewe likiwa na kichwa cha habari ambalo lina jinadi nacho kikisema Yanga ni noti tu, mdhamini mpya kutupia bilioni 3.7 ya tuma timu ya mauaji nchini Algeria. Simba hasira zote kwa mbao. Hizi ni baadhi ya habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Bingwa. Pia habari nyingine ikisema Banda atoweka kambini. Lakini katika gazeti hili hapa mbele kuna picha ya Diego Costa, huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Chelsea ya kule nchini Uingereza. Lakini pia iko picha ya Lodi Mavugo, mshambuliaji wa Simba, pamoja na picha za wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanashangilia moja ya magoli ambayo wamewafunga katika mechi walizocheza. Nami nazifuata baadhi ya habari katika kurasa za ndani ambapo habari iliyoko huku ndani inasema Samia aongoza mapokezi kifimbo cha Malkia. Habari hii ikisema makamu wa rais Mama Samia Suluhu ameongoza mapokezi ya kifimbo cha Malkia Elizabeth wa Uingereza kilichowasili jana nchini na kutembezwa maeneo tofauti jijini Dar es Salaam. Sherehe za mapokezi zilianzia uwanja wa Taifa na kumalizikia Ikulu, huku wanamichezo, wanafunzi mbalimbali wakishiriki katika matembezi ya kifimbo hicho ambapo walikuwa wakipokezana vituo kwa vituo hadi Ikulu. Habari nyingine ikisema Yanga yatuma timu ya mauaji Algeria, Simba hasira zote kwa mbao. Hizi ni habari ambazo zimejitokeza katika kurasa za mbele. Ziko makala mbalimbali katika gazeti hili ikiwa pamoja na maoni ya mhariri anayosema Yanga mna kazi kubwa Algeria. Baadhi ya makala hizi nyingine zikisema Banda anajimaliza kwa utovu wa nidhamu kama Boban, safari ya Yanga Afrika itaishia Algeria, hilo ni swali ninavyojua mimi maana ya kudumisha utamaduni wetu. Hizo ni baadhi ya makala ambazo zipo katika gazeti hili, lakini pia usikose makala nzuri kabisa huku ndani, Mara Genk mikononi mwa Man United nusu finali. Hapa kukiwa na picha ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania na mchezaji wa klabu ya Genk kule nchini Ubelgiji, huyu ni Mbwana Samatta. Na hilo ni gazeti la Bingwa. Tuangalie gazeti la Mwanasport katika habari za kitaifa. Kichwa kikubwa kabisa kwa wino mweusi uliokolea katika gazeti hili asubuhi ya leo ikisema Waarabu waingia mkenge Yanga, kombe la shirikisho Aprili 15, MC Alger versus Yanga SC saa 3 usiku, uwanja itakuwa ni huko nchini Algeria. Lakini pia habari nyingine ni hii habari ambayo imejitokeza katika takriban magazeti yote ikisema Banda afungiwa atimkia South. Lakini pia nasema Simba yaibuka kivingine. Ngoja tuzifuate habari hizi kwa ndani ili tuweze kuona kile ambacho kimezungumzwa. Nikianza na habari ya Banda afungiwa atimkia South, nasema beki wa Simba Abdi Banda ataondoka Jumatano kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya mazungumzo ya awali na moja ya timu zilizomhitaji, ingawa Simba wamefanya suala hilo kuwa ni siri. Banda atakosa mechi dhidi ya Mbao FC itakayochezwa leo Jumatatu na ile ya Toto Africa itakayopigwa weekend kwenye dimba la CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Lakini pia habari nyingine inasema Waarabu waingia mkenge Yanga. Kama rekodi zitazungumza, Yanga ina nafasi kubwa ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, lakini haina budi kufanya kazi moja muhimu kwa kuimarisha upigaji wa mikwaju ya penalty kwa mastaa wake. Hizo ni baadhi ya ushauri ambao umeendelea kutolewa unaendelea kutolewa na wadau mbalimbali. Nyambui yani wala hana mpango kabisa wa Filipino sio kwa karate hizi aisee. Kamati ya rufaa kuamua bingwa mkoa wa Simiyu. Nisome habari ya Nyambui ikisema kama bado nafikiri nyota wa zamani wa riadha aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha mchezo huo nchini RT Suleiman Nyambui ana mpango wa kurudi nyumbani Tanzania kutoka Brunei. Pole yako. Nyambui alisema hana mpango huo. Nyambui amefichua kuwa maisha anayoishi katika nchi hiyo ndogo lakini tajiri, akitembelea gari la kisasa, akiishi katika nyumba ya kifalme akiwa na ulinzi wa kutosha na mshahara mnono, kitu kinachomfanya endelee kukomaa nchini humo. Huyo ni Suleiman Nyambui. Ziko makala nyingine nyingi za kutosha ndani ya gazeti hili la Mwana Sport. Nami sasa nikupeleke katika anga za kimataifa kama ambavyo habari hizi zimeweza kuandikwa katika magazeti haya asubuhi hii ya leo, nikianza moja kwa moja na gazeti la Mwana Sport lenyewe, habari kubwa ikisema Neymar kuikosa El Clasico, kukiwa na picha ya Neymar akionekana hapa. Nami nikusomee habari hii inayosema shida juu ya shida. Wakati unapokumbana na tatizo moja ambalo linakupelekesha, unatazamiwa kuepuka matatizo mengine kwa ajili ya kuendelea na kupambana. Hali haipo hivyo kwa mabingwa wa Hispania Barcelona. Kwa sasa wanatamani ardhi ipasuke. Kuna wasiwasi mkubwa kwamba Barcelona watakosa mastaa wao wa kimataifa.
Watamkosa star wao wa kimataifa wa Brazil Neymar katika pambano gumu la El Clasico ambalo lina nafasi kubwa ya kuamua bingwa msimu huu katika ligi kuu nchini Hispania. Nikiliweka kando gazeti la Mwanasport, gazeti la Bingwa unalikosaje nalo lina habari kadha wa kadha za kimataifa ambapo inasema tunakuja, United yaibamiza Sunderland, yaongeza matumaini ya kutinga nne bora. Lakini pia ziko habari ikisema Ozil anasema Arsenal ikisajili watu wa maana nitabaki. Lampard amesema Hazard ni mtoto ni moto wa kuotea mbali. Lakini pia iko habari inayosema Coutinho kwa kucheka na nyavu, we acha tu. Nami nikiangalia baadhi ya habari hapa, nikiangalia habari ya Lampard ambapo anasema mkongwe wa zamani wa klabu ya Chelsea Frank Lampard amedai kuwa winga Eden Hazard ni mchezaji bora ndani ya ligi kuu England kutokana na kiwango cha hali ya juu alichokionyesha msimu huu akiisaidia timu yake kupeta kileleni hadi hivi sasa. Nikiachana na gazeti la Bingwa, tuangalie gazeti la Jangwani pia katika habari za kimataifa. Lenyewe linasema Chicharito kurudi Man United, lakini pia iko habari nyingine inasema Zinedine Zidane sasa ahofia kufukuzwa Madrid. Nikusomee habari hii japo kwa ufupi. Kocha wa timu ya Real Madrid Zinedine Zidane amekiri kwamba hana uhakika wa kibarua chake ndani ya klabu hiyo, na ndio maana hadi sasa hajaanza maandalizi kuhusu michezo ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi. Zidane anaongoza ligi hadi sasa, lakini amekuwa akipata presha kubwa kutokana na ukubwa wa timu hiyo, na hii imempelekea kocha huyo kusema yuko tayari kwa jambo lolote lile litakalotokea mwisho wa msimu. Tukiachana na gazeti la Jangwani, tumalize na gazeti la Champion. Lenyewe katika anga za kimataifa inasema Man United yairudisha Arsenal mtaa wa sita, lakini pia iko habari inasema Pepe avunjika mbavu awakosa Bayern. Eden Hazard atoa ushauri wa ubingwa Chelsea. Diego Simeone anasema hatutawadharau Leicester City. Nami nikitafuta habari hapa angalau kidogo nikusomee kwa muktasari. Habari ya Pepe avunjika mbavu na kuwakosa Bayern inasema beki wa Real Madrid Pepe ameumia na hivyo atakosa michezo yote miwili ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Bayern Munich. Madrid watavaana na Bayern Munich kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, na Pepe atakosa michezo yote kutokana na kuvunjika mbavu mbili. Mechi ya kwanza itachezwa kesho kutwa Jumatano Allianz Arena Ujerumani. Na kumbuka kwamba huyu Pepe ni moja kati ya mabeki wanaotegemewa katika kikosi hiki cha Real Madrid. Diego Simeone yeye anasema hatutawadharau Leicester City. Kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone amesema timu hiyo haiwezi kuwadharau Leicester City kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya kesho kutwa Jumatano. Mpenzi mtazamaji wa Kabumbu TZ, na kufikia hapa tunahitimisha kipindi chetu cha udondozi wa magazeti kama ambavyo tumekuwa tukikuletea kila siku asubuhi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Kumbuka kwamba magazeti haya yote yako mtaani hivi sasa, unaweza kujipatia ili kuweza kuzipata habari hizi kwa undani. Asubuhi ya leo tulikuwa na gazeti la Mwana Sport, gazeti la Bingwa Unalikosaje, Champion, pamoja na gazeti la Jangwani maarufu kwa kuandika habari za Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia unaweza kuendelea kutufuatilia kila siku kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina hili hili la Kabumbu, lakini pia katika mitandao yote ya kijamii Instagram pamoja na Facebook tunatumia jina hilo hilo la Kabumbu. Lakini pia usikose kutembelea katika website yetu www.kabumbu.co.tz.